Sana.
Rais Uhuru Kenyatta amewasihi madaktari warudi kazini, akisema kuwa kuendelea kwa mgomo wao kunatesa wagonjwa wasio na hatia. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa vifaa vya utabibu vya kisasa katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Kericho, Rais Kenyatta alisema ana uhakika matakwa ya madaktari yatashughulikiwa.
And mine is to promise that the discussions which have been going on in a lot of detail for the last, including at night, we are very hopeful that we will get to some compromise, some understanding that takes care of your welfare, that recognizes the important role doctors and nurses play in our country. And that is why we're here in terms of giving this extra equipment.
Licha ya kauli hii ya rais, seneta wa kaunti ya Nyamira Mong'are Okong'o ametetea wahudumu wa afya waliogoma akisema wanafaa kuongezewa mishahara badala ya kutoswa kwenye masumbufu. Okong'o aliongeza kuwa Rais Kenyatta na naibu wake William Ruto wanafaa kusitisha ziara zao za kampeni kote nchini ili washughulikie matakwa ya madaktari.
Nimeacha mawakili katika bunge ya Seneti wakinitengenezea mswada wa kuleta National Health Act, ile kamati kama ya TSC, kamati kama ya Parliamentary Service Commission, kamati kama ya Public Service Commission ambayo itaangalia masuala ya madaktari kikamilifu, waongezwe mishahara mizuri, wamesoma miaka mingi.
Mgomo wa madaktari unaingia siku ya 5 hii leo, huku takriban wagonjwa 20 wakiripotiwa kuaga dunia. Labaan Shabaan, KUTV.